Baba,
Umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Niliyeitwa laana, nimefanyika baraka. Niliyeonekana sifai, umeniheshimisha. Umenipa sababu ya kujijali na kukutukuza. Baba, umejua kunifurahisha.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Father to the fatherless, look what you've done for me. You've done for me. You wipe my tears from my eyes. Look what you've done for me. Hey, the chains and the shackles that held me bound, you have cut them all away. Oh, what a life, the beautiful life you've given me. Baba,
Umejua kunifurahisha. Baba, milele.
nitakusifu Baba,
Umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Naomba Baba,
Minaomba, mikono nimeinua, nishike Baba, unifiche mikononi mwako, nionyeshe Baba wema wako, unifanye chombo chako. Minaomba, naomba Baba, mie naomba Baba, minaomba, mikono nimeinua, nishike Baba, unifiche mikononi mwako, nionyeshe Baba wema wako, unifanye chombo chako.
naomba,
Minaomba, naomba Baba, mie naomba, sikudhani mimi nimekupa we huzuni kiasi hicho, dhambi nyingi, maombi hayatoki. Nisamehe Baba, uchovu na uvivu umenijaza moyoni, sina amani, naomba unipe raha, msamaha, naomba washe taa popote niendapo, chochote nifanyacho sasa, nifungue macho nipate kuona na kuhisi, nipate upako wako. Naomba Baba, minaomba, mikono nimeinua, nishike Baba, unifiche mikononi mwako, nionyeshe Baba wema wako, unifanye chombo chako. Minaomba,
naomba
Baba, mie naomba, mimi nikiteleza na kusulubu tena, uchungu Machozi ya kutoka we, nisamehe Baba, unizibie ufa nisijenge ukuta.
sikudhani
Bwana umetukuka, naomba unipe raha, msamaha naomba washe taa popote niendapo na nifanyacho sasa, nifungue macho nipate kuona na kuhisi, nipate upako wako. Naomba Baba, minaomba, mikono nimeinua,
Nishike Baba,
unifiche mikononi mwako, nionyeshe Baba wema wako, unifanye chombo chako. Minaomba, naomba Baba, mie naomba.
God, my name is Catel.
And my name is Prosper.
We have a memory verse. Philippians 4:4. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Thank you.
Praise God. My name is Kyla.
And my name is Glory.
And we have a memory verse. Second Chronicles
7:12. It says, appeared to him at night and said, "I have heard your prayer and have chosen this place for myself as a temple for sacrifices."
Then the Lord
Thank you.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe tena. Nawashukuru nyote kwa kuwa nami katika ibada ya siku ya leo. Jina langu ni Teacher Eunice. Niko na furaha kuwaletea hii ibada ya watoto Sunday School Service, na ningependa kuwakaribisha nyinyi wote ambao mnanitazama. Jumapili iliyopita tulijifunza kuhusu uongozi katika maisha ya watoto, na tulikuwa tunaangalia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Joshua. Na Joshua akakuwa anapenda sana kukaa karibu na Musa ili akaweza kuona jinsi Musa alivyokuwa akifanya mambo, kwa sababu Musa alikuwa amepewa jukumu ngumu sana la kuongoza watu katika jangwa. Yeye mahali pale alikuwa anajua katika jangwa hakuna nyumba, hakuna mahali pa kujificha, hata maji haikuwa. Kwa hivyo uongozi wa Moses ulikuwa uongozi wa aina yake peke yake. Ilikuwa ajue watu watatoa wapi maji, wakitaka chakula itatoka wapi, wakitaka kivuli, kwa sababu kwa jangwa hakuna miti, miti itatoka wapi. Kwa hivyo Joshua alikuwa mahali pale anaangalia. Saa zile watu wana complain, oh, hatuna maji. Joshua anaangalia tu, anaona Moses atafanya nini sasa na hakuna maji. Anaona Moses ameomba na Mungu amemwambia vile atafanya ndio maji ipatikane. Anaangalia tu, anaona watu wamecomplain hakuna nyama. Anaona Moses ameenda, ameomba, ameambia Mungu watu wanataka nyama. Anaona Mungu ametuma ndege wakuje wakue nyama za hao watu. Kwa hivyo alienda tu akiangalia akiangalia, na ikafika wakati sasa yeye si mtoto tena. Umeona mahali uongozi ilianzia? Ilianzia akiwa mdogo, kwa kutumwa vitu kidogo kidogo, yeah. Kupewa kazi kidogo kidogo na Moses, kukaa karibu na kiongozi. Na jambo moja ningependa tujue kama watoto ni kwamba kama wewe ni kiongozi, hauwezi kuongoza wengine kama wewe ni wa hasira. Kwa sababu kama watu hawafanyi vile unataka wafanye, unawakasirikia, unawaambia, nyinyi hata si friend zangu, hata sitaki kukua kiongozi wenyu, mimi nimewaachanisha, hata hiyo wimbo tulikuwa tunaimba sitawafundisha tena, hata sitawasaidia tena. Unakuwa si wa wepesi wa kukasirika.
Unaambia Mungu akusaidie ndani ya moyo wako usiwe mtu wa kukasirika haraka. Kwa sababu ukiwa mtu wa kukasirika haraka, lazima utajaribiwa kama wewe ni kiongozi. Pale kwa futa, kama watoto watakuwa saa yote wanafanya vile hukuwaambia, utakasirika na utachukua hiyo ball na useme hii ball nimeenda nayo home, hata hamtawahi cheza siku ingine. Kwa hivyo lazima tukue watu wako na subira, watu wanangojea, mtoto ambaye anangojea kuona ni matokeo gani itatokea hapa. Usiwe mwepesi wa kukasirika. Kwa hivyo Joshua alijifunza hivyo. Hata kama wakati mwingine Moses alikuwa inafika mahali anakasirika, hakuwa anakasirika alafu anaanza vituko. Alikuwa anakasirika, anakufa moyo, alafu tena anarudi kwa njia na anaendelea kuwaongoza. Kwa hivyo si kusema ati hautajaribiwa na hautakasirika, utajaribiwa na pia utakasirika, lakini hata ukikasirika usifanye mambo ambayo utaregret, utasema sasa kwa nini nilifanya hivyo, singefanya hivyo. Sasa unaona tena haya kurudi mahali pale ili kuendelea na uongozi wako. Pia kama wewe ni kiongozi, uwe mtu wa kusema sorry, kukubali makosa, hata wakati mwingine si wewe umekosea, lakini kwa sababu makosa imetoka kwa kile kikundi, ukue mwepesi wa kuomba msamaha. Kama mlikuwa mnacheza ball na wewe ndio mkubwa wa ile team, na hiyo ball igonge dirisha ya wenyewe na dirisha ivunjike, usianze kusema huyu ndiye amegonga dirisha, Huyu ndiye atalipa, na nyinyi wote mlikuwa mnacheza. Lazima ukuwe mwepesi wa kuchukua hiyo makosa ya group ama ya wale unaongoza, na unaenda unaomba msamaha, alafu sasa mnapanga na wale yule aligonga dirisha, mnapanga na yeye vile dirisha italipwa. Kwa hivyo uongozi lazima uwe na mambo kama yale ndani ya moyo wako. Na sasa Joshua ikafika mahali amegrow, amekuwa kijana, Na Musa amemwangalia akaona zile vitu zote nimekuwa nikiambia Joshua amekuwa akifanya kwa wepesi bila kucomplain, kukasirika. Akampatia mtihani, akamwambia enda kwa hawa watu wa Israeli, nataka uende uchague watu ambao wataenda kwa vita. Na unajua kwa vita si ati mnaenda mchezo, na siku hizo hakukuwa na gun ama na bomb, hakukuwa na vitu kama hizo. Ilikuwa ni sword na kupigana na mikono, mishale. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba wakienda kwa vita kuna wale watu wataumia, kuna wengine hata hawatarudi, watakufa. Sasa imagine amekuja kwenyu Joshua akasema, Baba Ochieng, wewe ndio nimechagua uende kwa vita. Na labda Baba Ochieng hata ni mzee kushinda Joshua. Baba Ochieng anaweza kuona sasa huyu mtoto anakuja hapa kuniambia nini? Mimi siwezi kufuatana na mtoto. Wewe ni mdogo sana kunishinda. Mimi ni mzee, mimi ndio nilikuwa nafaa kuchagua watu wale wataenda kwa vita. Lakini kwa sababu Musa alikuwa amemuunda vizuri, ameona ya kwamba zile tabia za uongozi ameweka ndani ya Joshua zimeanza kujidhihirisha. Ameheshimiwa na watu wa Israeli. Akaenda akachagua, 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 akawachagua wababa wale walikuwa na nguvu, wababa wale wako na hekima, wababa wale wanaweza kwenda kwa vita. Na wakaenda kwa vita. Walikuwa wanapigana na watu ambao walikuwa wanaitwa Amalek. Wakaenda wakapigana ile vita na wakashinda. Na Joshua akarudi kwa Moses akamwambia tumeshinda. Although si yeye pekee alikuwa kwa vita, walikuwa watu wengi wale walikuwa wamechaguliwa. Wakaenda kwa hiyo vita na wakamaliza. Kwa hivyo kukakuwa wamepata ushindi mkubwa kabisa kupitia kwa Joshua. Kwa hivyo uongozi ule ambao umepewa saa hii ukiwa mdogo, Usifikirie huo uongozi utaishia tu hapo ukiwa mdogo. Huo uongozi unaenda unajikuta umefika secondary. Secondary tena hata watu hawakujui, labda uko form 1. Wanasema tu huyu anaweza kukua prefect na prefect mzuri. Na hata hawakuwa wanajua ati labda ulikuwa prefect primary school. Kwa sababu lile jambo la uongozi, zile tabia za uongozi ambazo umejifunza ukiwa mdogo, bado unazibeba katika maisha yako. Tena ukimaliza secondary school unajikuta umeingia university, tena umechaguliwa kukuwa kiongozi. Kutoka hapo unamaliza, labda unakuwa kiongozi katika kampuni kubwa na unafanya uamuzi mzuri, unasaidia kampuni ina grow, inafungua makampuni nyingi. Kwa hivyo usijidharau uone, sasa mimi ni kiongozi tu wa futa. Mimi ni kiongozi tu wa scout. Mimi ni kiongozi tu wa PP1. Mimi ni prefect tu. Mimi ni kiongozi wa kupangisha line ama kupangisha parade. Hiyo tu. Ama mimi ni kiongozi wa watoto wetu. Hiyo tu. Usione kama hiyo uongozi ni kitu kidogo. Hiyo uongozi Mungu huwa anaenda akikuongezea. Leo anakuongezea subira, siku hiyo ingine anakuongezea furaha, anakuongezea upendo. Na pia anakuongezea ile seriousness inahitajika. Kwa sababu huwezi kuwa wewe ni kiongozi na saa yote uko na mchezo na wale unaongoza. Kama mko supposed kufanya practice, wewe ndio unaenda unawaambia, leo hatufanyi practice, leo tunacheka tu. Mnaketi, mnapiga story, mnacheka, mnapeana high five. Lazima ikifika wakati ni wakati wa kumaanisha, unakuwa wa kumaanisha. Ikifika ni wakati wa mchezo, unakuwa ni wakati wa mchezo. Kwa hivyo unaweka mipaka. Kiongozi lazima aweke mipaka. Mipaka ya wakati wa kucheza na mipaka ya wakati wa kufanya mambo kwa kumaanisha. Usikuwe yule kiongozi ambaye akipewa jukumu hata asikilizi maagizo yote ili ameambiwa. Labda ameambiwa yeye ni kiongozi wa drama ama music. Ameambiwa uende uambie hao wenye mnaimba nao watavaa, waende washoneshe uniform, watavaa skirt ya black, alafu juu watavaa kitenge na watavaa tai na watajifunga kitambaa hapa kwa kichwa kadogo na watavaa rubber shoes za white ama za black. Alafu unakosa kusikiliza all instructions, kila kitu ambayo umeambiwa. Unaenda kwa wale watu wanafaa kushona zile nguo. Unaenda unaambia, niliambiwa mshone skirt, sijui kama niliambiwa ilikuwa ya white ama ilikuwa ya black. Niliambiwa huku juu mshone, sijui kama alisema kama ni kitenge ama ni material gani, sikumbuki vizuri. Alafu sijui kama kichwa alisema tutajifunga tai. Mimi sikumbuki vizuri. Alafu sijui kama alisema tutavaa boots ama gumboots ama alisema tutavaa viatu gani. Kwa sababu wakati ulikuwa unaambiwa vile wanafaa kuvaa, wewe ulikuwa hausikilizi vizuri. Kwa hivyo kiongozi, kama kuna watu wako juu yako na wanakutuma kwa watu ambao unaongoza, lazima usikilize kwa makini. Na pia wakati mwingine ukiwa kiongozi ni vizuri kama unapewa maagizo, unachukua kalamu. Hata kama uko PP1 na hujajua kuandika vizuri, unachukua pencil na karatasi ama kitabu unaandika. Nimeambiwa boys wavae viatu za black. Unachora kakiatu hapo, unaandika black. Unaandika zile vitu umeambiwa. So jinsi hivyo, ukifika kwa wale watu ambao umetumwa kwao, hautaenda kuwaambia ujumbe ambao haufai. Kwa hivyo kuwa kiongozi ni kazi ngumu na pia ni kazi rahisi. Ni kazi rahisi ukiifanya kwa furaha, kwa upendo na pia kwa kusikiliza na hiyo maadili yote ambayo nimekuwa nikiwaambia.
Lakini ukikuwa kiongozi mwenye hasira, kiongozi mwenye kiburi, hautaenda mbali. Uongozi wako utakatizwa. Na katika Biblia tumeona viongozi wengine ambao uongozi wao ulikatizwa kabla hawajamaliza kukua kiongozi. Mmoja alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa mfalme. Huyo mfalme alikuwa ameambiwa sadaka inafaa kutolewa na kuhani peke yake. Lakini alikuwa na kiburi ndani ya moyo wake, akaona, si mimi ni mfalme, mimi ni mkubwa hata kushinda kuhani. Mimi ni mkubwa hata kushinda nabii. Hata mimi, kwani huyo Mungu si pia mimi naweza kumtolea sadaka? Akaenda akachukua vitu zile za kutoa sadaka, akaenda akatolea Mungu sadaka. Saa zile tu anamaliza hivi, yule alikuwa anafaa kutoa sadaka ambaye ni Samueli akafika. Akamuuliza mfalme Sauli, umefanya nini? Akasema, mimi niliona wewe umechelewa, tuko karibu kuanza kushindwa kwa vita. Mimi nikaona kwa sababu pia mimi ni mfalme ninaweza kutoa tu sadaka. Akaambiwa, umefanya kitu pumbavu sana, kitu ya ujinga au kutumia hekima, kwa sababu hilo jambo umefanya limefanya Mungu akuondolee ufalme kutoka siku ya leo. Hata kama wewe ni mfalme, mafuta ya ufalme imekuondokea, hauna, na Mungu anaenda kupea mtu mwingine. Kwa hivyo wakati utamaliza kukua mfalme, jamii yako yote hakuna mtu atawahi kuwa mfalme. Na hata hivyo, hii vita unaenda ujue au mtashindwa, kwa sababu haukungojea. Kwa hivyo uongozi wako, kiburi kinaweza kukatiza uongozi wako. Tujifunze kukua watu ambao hawana kiburi. Usikuwe wewe ndio kiongozi unaambia watu wengine, mimi kama siko kwa hii group, msifikirie hii group itaendelea. Nikitoka hii group inaisha. Mimi ndio nimeshikilia hii group. Hiyo ni kiburi. Na ukitoka kwa hiyo group bado itaendelea. Kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wakikuangalia, wamekuwa wakiona vile unafanya mambo, na ndani ya moyo wao wanajua ninaweza kuongoza hata mimi. So usifikirie ati ukiondoka hiyo group haitaendelea. Kile kikundi kitaendelea. Kama ni futa itaendelea. Kama ni uimbaji utaendelea. Kila kitu ambacho walikuwa wanafanya, imagine kitaendelea hata kama hauko. Kwa sababu uongozi ni wa kuachiana. Hauwezi kukua kiongozi milele na milele na milele. Kiongozi tu yule ako na uongozi wa milele ni Yesu peke yake. Ndio ako na uongozi wa milele na milele na milele. Lakini sisi ambao tuko hapa duniani, uongozi wetu ni wa muda. Na zile nyayo ambazo tunaacha za uongozi, tusiache nyayo ambazo mtu mwingine akikuja akanyage kwa zile nyayo atatumbukia na huko chini, kwa sababu sio nyayo, ni mashimo ulichimba. Mtu akikuja atake kufanya yale mambo ulikuwa unafanya, hakuna mtu atasema, kama utaanza kufanya kama fulani, sisi hatukutaki. Ikue uongozi wako ni uongozi mzuri kama ule uongozi wa Joshua, uongozi wa Musa. Kuna viongozi wengi sana hapa kwa Biblia. Na Mungu anapenda wakati mwingine kuanzisha uongozi kama mtu bado ako mtoto. Mtu kama Daudi alikuwa na brothers wakubwa wenye nguvu, lakini wakati Mungu alitaka kiongozi, alikuja akachagua yule alikuwa mdogo ndani ya hiyo familia. Hata hakuwa amewahi kuongoza mahali popote. Yeye alikuwa tu huko kwa msitu, ako na kondoo, ako na mbuzi, hata hakujagi home, anakaa tu na huko, alafu baada ya muda anarudi home, tena anarudi huko msituni anakaa, tena anarudi home.
Kwa hivyo hakuna mtu angejua ndani yake kuna uongozi. Lakini akiwa kule msituni, Mungu aliona jinsi alivyokuwa anaongoza, anafanya kazi na kondoo. Na pia alikuwa amejifunza kufanya Mungu rafiki yake. Kwa hivyo kama uongozi wako utakuwa uongozi wa kufaa, lazima Yesu akuwe rafiki yako wa karibu. Akiwa rafiki yako wa karibu, atakupatia ndani ya moyo wako vitu ambavyo vitakusaidia kwa uongozi, vitu ambavyo hakuna mwanadamu anaweza kukupatia. Mwanadamu hawezi kukupatia uvumilivu, hawezi kukupatia furaha, hawezi kukupatia upendo wa watu, hawezi kukupatia kibali. Yesu pekee ndiye anaweza kukupatia. Kwa hivyo ufanye Yesu rafiki yako. Na ukimfanya rafiki yako, kila mahali ambapo utaenda, utakuwa unaenea, utatenda mambo makuu, utakuwa kiongozi ambaye anapendwa na watu. Kuna viongozi akisimama tu kuanza kuongea, kila mtu anasema buu, toka hapa, hatukutaki. Wanamrushia nyanya zimeoza, wanamrushia mayai kwa sababu uongozi wake ni mbaya. Lakini kuna watu wakisimama tu kuongea, watu wanafurahi, yee, yee, hata wataki kusikiliza vile anasema, kwa sababu anafanya mambo inafanya, anaongoza kwa njia inafanya watu wampende. Kwa hivyo kama utakuwa kiongozi katika maishani, fanya Yesu kuwa rafiki yako. Na siku ya leo, wewe ambaye unanitazama mtoto, na pia unaweza kukua wewe ni mzazi ama wewe ni kijana na umefanywa kuwa kiongozi, na hii ni mara yako ya kwanza labda. Uongozi mwema ni yule uko na Yesu ndani ya moyo wako na Yesu ni rafiki yako. Kwa hivyo ningependa sisi wote tuombe, tuambie Yesu akuwe rafiki yetu wa karibu ili tukaweza kukua viongozi bora. Si ni sawasawa hivyo? Na ninajua pia nilikuwa nimewaambia mjifundishe Joshua chapter 1 verses 1 and 2. Na ninajua mumejifundisha, na hiyo itakuwa memory verse yenu katika maisha. Wacha tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Unachagua watu tofauti, unawasaidia kuwa viongozi. Ninaomba ya kwamba utatusaidia kukuchagua wewe uwe rafiki yetu wa karibu, ili usaidie mioyo yetu tuwe viongozi ambao wako na ujasiri, viongozi wanaongoza vizuri bila kupendelea, viongozi ambao wako na nidhamu njema, viongozi ambao wanaweza kuongoza hata wakiwa wakubwa, viongozi ambao hawana kiburi, ambao uongozi wao hautakatizwa kwa sababu ya kuongoza kwa kiburi. Tusaidie Yesu Kristo, ingia ndani ya moyo wetu, tupatie neema yako, tupatie nguvu zako, tusaidie ee Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu. Ninaombea wale ambao wameanza uongozi na hawajui watafanya nini. Ninaomba ya kwamba watakuomba na utawajibu na utawapatia hekima ya kuongoza na kuongoza vyema. Pokea sifa na utukufu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Na sisi sote tuseme amen. Najua tumebarikiwa sisi wote. Mkuwe na wakati mwema, mbarikiwe pale nyumbani na tuonane Jumapili ijayo katika uwepo wa Mungu. God bless you so much and goodbye.